Zake ka trend kuwa msanii ambaye ni wa kizazi kipya, probably wanawaitaga upcoming, akatoboa mpaka Trace, MTV na vingine kote. Na sisi kama Storm na watu wazima wa fashion, number one lifestyle and fashion TV show hapa Tanzania, tukasema basi na sisi kisitupite, labda tunaweza tukapata exclusive fulani kutoka kwake. Mambo zako?
Fresh, nakwaje?
Fresh, umependeza kwanza. Nani kakuvalisha usiku wa leo?
Asante. Ni stylish wangu anaitwa Picasso, ni yupo katika management yetu ya Dropouts, ni mmoja kati ya viongozi wangu, ndio amejitolea kufanya hiyo kazi.
Sawa, ninataka niulize kama shingapi hivi, but umeshanijibu kama stylist alileta tunaijua.
Alileta.
Okay, kwenye hii video yako na Ngoja Twende, tumeona umekuwa na style fulani vile ya nywele ambayo wewe umekuwa tu ukicheza cheza nayo, yani kutoa rangi hii kuipeleka rangi ile. Na hii style tumeona ni ya kitofauti kidogo, kitu gani kilichangia?
Ni ubunifu tu, tulikaa wote Picasso, producer wangu Tazi ambaye aliproduce ule wimbo na management nzima, tukaangalia nani ukoje, tufanyeje ili tuwe sehemu, tuwe tofauti, yani tulete utofauti tu katika industry, kwa sababu watu wengi wanaweka dread, you see? Na nini kusema nafunga kitambaa, mimi sikubali bwana. Mimi siwezi kuvua hadi nzeeke.
Okay, basi sawa. Hivi nikwambie kitu kimoja. Unajua katika wasanii ambao mimi nawakubali ingawa bado ni upcoming wanaovaa kinoma noma na trend zao so za kirahisi ni wewe. Lakini juzi kati Dogo Janja akasema kwamba yeye hamna mtu anayemkaribia. Wewe una lipi la kusema juu ya hili?
Dogo Janja yeye mwenyewe ni dogo. Siwezi kumjaji kwa ukubwa, yeye ni dogo. So mtoto siku zote huwa anaongea kitu ambacho hakiko kwenye system ya ukubwa. So ni mtoto anavalishwa na baba yake, anajisikia anaongea. Sasa anaongea sisi kama kweli anaweza akaficha Tanzania nzima kwa kuvaa, kwa sababu kuvaa sio kuvaa rangi rangi, you see?
Did you hear that?
Sio kuweka vyeni, kuvaa sio kuvaa marangi rangi, sio kuweka vyeni 30, no.
Kuvaa sio?
Unaweza ukavaa tu normal na maisha yakasogea. So sisi kama anaweza akaficha wote, kuna sehemu serious, kuna red carpet, huwezi ukatia marangi madude dude nini. So yeye anavaa lakini hana mpangilio wa mavazi. Ndio maana sasa ni mtoto, mwache mtoto aongee anachojisikia.
Say what? Please replay hiyo hapo. Say what? Anyways, 2017, what should we expect from you?
Na ngoma baada ya ngoma, so mwezi huu nadondosha jiwe lingine kwa sababu ni hit after hit. Na Ngoja imefanya poa nje na ndani ya Tanzania na bado inaendelea kushika fresh kwenye chat tofauti za Bongo pia na nje. Na Nairobi ndo nchi ambayo najivunia, yani utafikiri mimi nimezaliwa kule.
Really?
Wimbo wangu unavyofanya poa. So Upweke na Lina tumetoa juzi, nayo nimeona ina mapokezi mazuri, so watarajie vitu vikubwa na kuna ngoma kali zinakuja. Ni hit after hit.